Karibu bro, jitambulishe jina lako.
Bwana, mimi naitwa George Peter Lubeleje, mshabiki wa Simba lialia.
Ibana, leo vipi, hali ikoje? Maana inaonekana Simba inapokuwa bora huwa inafungwa vizuri sana na Yanga. Wewe unasemaje mnyama?
Ujue mpira siku zote unachezwa uwanjani. Hawa ndugu zetu na timu yao hii mbovu mbovu, sisi tumeshawazoea, umeshanielewa. Huwa wanajitahidi sana wanapokutana na sisi kucheza vizuri ili na wenyewe waweze kuonekana wapo vizuri. Sasa sisi tunawaahidi siku ya leo tunakwenda kulipiza yale machungu. Yaani ubingwa kuuchukua bila kumfunga huyu ndugu yetu, sisi tutaumia sana, wala utakuwa upendezi.
Simba mna machungu gani unafikiri?
Tuna machungu kwa sababu huyu ametamba sana, amepata goli lake moja, sasa anaongea sana mtaani, yani yeye anatusumbua. Sasa leo tumekuja kulipiza ili kelele zote ziishe leo.
Sasa yule muuaji yule Miquissone nani Morrison asharudishwa na juzi alipandishwa ndege kaenda Kagera kafanya yake.
Morrison ndio. Ndio.
Wewe unasemaje kama mnyama, mnamuogopa kiasi gani Morrison?
Ujue tunajifunza kutokana na makosa. Si umeshanielewa? Mara ya kwanza ametuadhibu, lakini mara ya pili tumemwekea mikakati na mbinu mbadala za kuweza kumzuia asifanye chochote kile. Na leo atashikwa, hatuweza kusumbua. Yaani leo tunakuhakikishia ushindi ni wa kwetu sisi Simba.
Tupe kikosi cha leo unachokipendekeza.
Yani leo ningependa sana namba moja kwanza kama kawaida golikipa wangu Aishi Manula. Si umeshanielewa babu? Namba mbili, kwa sababu Shomari Kapombe kaumia, mimi leo ningependekeza sana kwa kipendekezo zangu mimi Erasto Nyoni akacheze namba mbili. Tumeshanielewa babu. Namba tatu kama kawaida Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe JR. Namba 4 na 5 namweka kama kawaida pale. Namweka Pascal Wawa hapa, namweka mwanangu Kennedy. Tumeshanielewa babu. Namba 6 kama kawaida namsogeza mwanangu Mkude pale, afu namweka na mwenzie pale Mbrazili. Tumeshanielewa babu.
Fraga.
Fraga. Winga Kaata, winga Miquissone. Afu pale nina mwanangu mwenyewe papa John Rafael Boko. Leo hawachomoki.
Okay, wanasema kwamba Shomari Kapombe atakuwepo. Wewe kama mwana Simba ikitokea umemkuta Shomari Kapombe leo yupo, unasemaje?
Ndio. Yaani ndio kwa burudani tena, yule Morrison ndio mbadala wake yule. Yaani leo atashikwa, atashikika kweli. Umeona hata game ya kwanza iliyoisha, Morrison hajasumbua upande wa kwa Shomari. Alijitahidi kukimbia kimbia, akaja akapata faulo ndo akatuadhibu lile goli. Lakini tipu hii mbinu na mikakati tumeshamwekea, hawezi kutusumbua.
Kumbusha jina lako hapo mwachie bro hapo.
Naitwa George Peter Lubeleje.
Ibana fresh Rubeleje.
Naam.
Umetisha sana. Ibana bro, jina lako mambo vipi?
Sawa sawa.
Mambo poa, mimi naitwa Mamsuri maarufu Odumodo Jagwa.
Odumodo Kujabu.
Mpemba wa kwanza kupenda Simba kindakindaki.
Umetokea wapi Mpemba?
Mimi natokea Tandika hapo.
Tandika. Wapemba wanakaa Tandika pale. Ibana, tathmini ya mchezo wako leo ikoje?
Mimi tathmini yangu nimekuja sina pressure, sina yani mimi nimekuja kama tunakuja kumaliza tu, yani tunashinda.
Wama
Unaona hizi rasta mbili zilizoachiwa hizi? Hizi ndo magoli yangu mimi ya leo, 2-0.
Nani hizo last mfungaji nani?
Moja atatia Boko. Moja nampangia Chama.
Morrison vipi mwanangu?
Na utanitafuta.
Asharudi Morrison, asharudi, yuko on fire na amerudishwa mahususi kwa ajili ya Simba.
Mimi ndugu boss, nataka nikueleze tu kama katika timu mzima mimi leo ambaye simuogopi Morrison, kwa sababu Morrison ana jambo lake pale Yanga hajamlipa. Unaona hata mechi alizokuja na nani wale, hajashangilia, kapiga kona 7, kona yenyewe anapiga hazieleweki.
Shangilia.
Sasa siku pango kwa Morrison ndo tunafurahi. Na mapenzi ya Simba. Yule Morrison sasa yani kama anamalizia tu pale, akipa na siri kubwa.
Kikosi chako wewe tupangie basi.
Kikosi changu yani nikipange mimi na Mwanza Ishmanula. Kapombe mnasema majeruhi, lakini waulize wanaokaa Bunju wanaijua siri ya Kapombe.
Wewe umemuona?
Utamuona leo saa 11 hapo Kapombe. Akitoka Kapombe namweka katikati Nyoni, nani Wawa na Kennedy. Lakini mwalimu ana mapendekezo kama atamweka Nyoni pia nitafurahi. Namba 3 namweka Mohamed Hussein Shabalala. 6 katikati pale wa kuniwekeani ni furahi pale juu nitamweka Fraga na Mkude. Mbele nitamweka Boko, atakaa na Chama na Luis Miquissone na Kaata. Hapo mimi nishamaliza first 11 yangu 11.
Substitution.
Substitution yani kimabadiliko.
Mabadiliko.
Kimabadiliko wapo wingi tu. Yupo Deukanda, yupo Meddie Kagere, wapo wingi tu. Yani wowote atakaoanza kwenye Simba Yaani sasa kaanza mwanzo vile. Yaani tunatua mzuri tunatia mzuri. Yaani leo ushindi tu.
Simba inakuwa na historia inapokuwa nzuri sana inafungwa vizuri na Yanga. Unasemaje?
Yaani nikwambie ukweli tu, hawa wenzetu wanatuzidi kwenye uchawi na mpira sio uchawi. Na angekuwa mpira uchawi, yani Sumbawanga angekuwa wanatuzidi kwenye uchawi, lakini leo njia waliopita na sisi tumepita. Tumeenda kusini huko, tumepelekwa duka halina mlango. Mbinu zote wanazotuninisie tushazijua. Kwa hiyo leo unaweza unezi rasta mbili hizi. Haya ndo magoli ya kwangu mimi.
Okay.
Haya ndo magoli ya kwangu mimi.
Kwa rasta mbili ambazo
Rasta mbili na haya ndo magoli mawili ya leo.
okay.
Na utanitafuta.
Ndio. Bwana basi tuongee na sister, mpatie kipaza sauti.
Sister, nguruma mwanangu.
Mambo vipi sister, mambo vipi?
Poa, habari.
Tupe tathmini bana ya game ya leo, au sio?
Game ya leo yani nina uhakika tutashinda Simba.
Mbona kama una morali? Shusha barakoa basi kidogo, shika mic, shusha barakoa. Jamaa mpishe hapo. Ili aweze kuna
Usiishushe. Yani tutashinda Simba kwa 100%.
Jina lako nani?
Naitwa Jacqueline.
Jeuri hiyo unaipata wapi kwamba Simba itashinda 100% wakati mara mwisho Morrison alimfunga?
Yani nina uhakika, yani niamini mimi.
Okay. Mbona kama una wasiwasi?
Sina wasiwasi, nimechoka na safari. Nimetoka Morogoro.
Morogoro. Bwana basi mji kasoro bahari fresh, lakini finali inapigwa Sumbawanga. Wewe unasemaje? Utakwenda Sumbawanga
Naenda, lazima niende.
utaenda eh? Basi fresh basi. Basi tumalize na mwana hapo. Una rasta mbili ambayo unasema kwamba ndo nini?
Hapo.
Hizi ndo magoli yangu ya leo. Hizi nimeziweka hizi rasta mbili magoli yangu ya leo. Na kama angekuwa tunaonana tena ungenitafuta ukanambia.
Basi nafikiri tutakutana baadaye.
Na mimi sheka hadi kibao kama Yanga atatufunga.
Okay. Basi mpe mwanangu hapa ashushe barakoa, shusha mwanangu ili uonekane. Unapigaje picha? Hautaonekana. Mambo vipi?
Bana, mambo poa.
Tiririka basi mwanangu kama vile huja.
Bana, mimi naitwa Oswald Patrick, natokea Kahama. Yaani nimetoka Kahama shilingi 45,000 kuja kucheki ile game, naamini tunashinda.
Okay.
Uhakika 2-0.
2-0.
Ya.
Wewe kama ni Msukuma. Mambo vipi?
Poa.
Ulimo.
Mola sana. Iminza.
Umetisha. Bana niambie finali ikitokea Simba wanaingia finali, unafikiri Simba unatamani iende na nani kimataifa?
Kimataifa tunamchukua kwanza mke wetu ambaye ni Yanga, afu tunambeba na KMC.
Na KMC. Wakati jana Sahari amefungwa na Namungo. Wewe unafikiri kwa nini Namungo asiende na Simba kimataifa? Wewe unamtaka aende KMC?
Hasa Namungo huyo mgeni wa mechi za kimataifa.
Okay.
Tunataka wenyeji.
Sasa hizi mechi zinaongozwa na kanuni, na kanuni inampa nani? Namungo ambaye atacheza fainali aidha na Simba au na Yanga. Unafikiri kwamba nafasi ipi sasa kwa Namungo kucheza kimataifa iwapo kama Yanga itawafunga nyie leo?
Yanga kutufunga kwanza hawezi. Moja, kutufunga hawezi. Hiyo kauli futa. Kauli ninazungumzia hapa ni kwamba Simba finali ni Simba na Namungo. Sumbawanga.
Sumbawanga.
Yaani hapa natoka kwenye ile game niko na tiketi kwenda Sumbawanga. Kama nilivyo kata tiketi kuja huku.
Kwa una uhakika unaenda Sumbawanga, unaenda kuperform?
100%.
Okay. Tukumbuke jina lako mtu wa Kahama.
Naitwa Oswald Patrick.
Oswald Patrick.
Natokea kama Nyasubi.
Nyasubi. Umetisha basi mpe bro na Nacha.
Anapotokea Nacha.
Ibana bro umekaa sana.
Bwana
Tuambie mwanangu hapo tukae kwa hivi ili kusudi mwanga ukipiga hapo hapo tulie Niambie jina lako.
au sio? Mimi naitwa Selemani Ali.
Selemani Ali. Wewe ni Yanga.
Ndio. Mimi ni Simba damdam.
Wewe ni Simba.
Ndio.
Mtazamo wako leo kwa game ya leo.
Mtazamo wangu wa leo yaani ni uhakika kwamba tunashinda goli 3, sio chini ya 3.
Goli tatu.
Ya, uhakika.
Kwa nini goli tatu wakati moja tu mlishindwa kuchomoa?
Ile moja sisi tulikuwa tunaenda kama kujiburudisha tu yani.
Mliwadharau Yanga.
Tuliwadharau yani. Alafu wenyewe wamekamia, alafu na wenyewe isitoshe hawana hela. Tukaamua tuwaachie wapate hizo milioni 200 hizo.
Milioni 200. Kwa leo wenyewe mna hela.
Sisi tuna hela alafu tunaleta dharau, tuliwaachia alafu akatuletea dharau. Dharau za kutusema sana mitaani, tulikuwa tuna raha kule. Sasa nataka tuwaoneshe leo soka kama Azam tulivyomfanya.
Azam mlivyofanya. Lakini mechi za mwisho hizi mmetoka draw draw sana, alafu kwa tabu sana.
Sasa tulikuwa tutaki tuumie.
Alafu makipa amewaokoa, mlikuwa mnachezea.
Tulikuwa tutaki tuumie. Tulikuwa tuna yani hasira zote tunataka tumalizie kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Ndio.
Kwa uhakika leo mnatoka.
Tuna uhakika wa 100%.
I say nipe kikosi basi cha leo.
Kikosi namba 1 kama kawaida Aishi Manula anakamata pale dimba. Alafu namba 2 na kuwekea nani Erasto Nyoni. Ya.
Tatu.
Namba 3 namweka Shabalala.
Balala. Namba 4 na 5 pale.
Kennedy Juma na nani huyu Pasco Wawa.
Wao wanasemekana ni mzee. Wewe unasemaje kwenye game?
Mpira una uzee. Mpira una uzee.
Okay, sita pale.
6 kama kawaida Mkude.
Pale.
Fraga anakamata namba 8.
Pale mbele na kulia pale Chama.
Alafu Chama tunamweka. Kushoto kwa Miquissone.
Katikati mbele pale.
Katikati mbele John Bocco.
Adebayo.
Edbayo.
Sijamuona Kagere, Kagere
Kagera anatokea hesabu kama kawaida sasa hivi.
sababu.
Kapombe atakuwepo, unasemaje?
Kapombe inawezekana akawepo akacheza pia.
Amekuwepo, unasemaje?
Itakuwa furaha zaidi. Kwa sababu ndio tunamtegemea zaidi. Anajua kupiga cross. Za mwisho. Jina la mwisho naitwa Selemani Ali. Natokea Dar es Salaam hapa hapa.
Matokeo yakitoka vibaya tutafutane.
Sawa, haina shida. Haina shida, hatuwezi kuchezea, tuna uhakika. Wale ndugu zetu hatuwezi kuacha salama. Asante sana.